Jana nimeona wameenda pale katika ati IEBC, wameenda huko kwa IG.
Kwa na kwa AG. Kwa AG.
I want to tell them, hata kama wewe Rigathi Gachagua ama ni nani utakuwa Inspector General of Police ama ukuwe chairman of IEBC,
Si anajua polisi. Wa wapi?
Rais William Ruto na serikali yake tuko ngangari kuhakikisha kwamba ikifika 2027 tutauza sera na yale ambayo serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanyia watu ya Kenya, ili hawa watu hawa wa Mlima Kenya hawa watapiga kura mapema wahakikisha kwamba William Ruto amerudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Iko imara. Inapita. Hey!
Jameni, sio porojo, sio kelele.
Kwani hawasafiri? Kwani
Wananchi wa Kenya wanataka kusikia mtafanya mipango gani kwa elimu, mtafanya mipango ya gani kwa mabarabara, mtafanya mipango gani kwa maji, mtafanya mipango gani kwa affordable housing, mtafanya mipango gani kwa afya na mahospitali yetu.
ndio aitisha gavana masi kusaidia vijana na kusaidia.
Wakati mtoto wenu kutoka Tharaka Nithi ndiye namba 2 kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hadi sasa mnaambiwa serikali ni mbaya, mtoke kwa serikali. Tunawaambia ng'o, hatutoki kwa serikali.
Hatutaki nyenyenye.
Na nataka pia tuambie Gachagua, tumwambie namna hii, hata sisi tulipigania uhuru wa taifa letu la Kenya.
Ukileta nyenyenye fimbo inachapa.
Hata sisi mababa zetu walikuwa Mau Mau. Jameni, msije mkadanganywa ya kwamba ati watu ya Mlima Kenya hawako ndani ya serikali. This gentleman, he has specialized in systematically organizing hatred against anybody who is supporting government, who is supporting William Ruto and his government. Na ni adui juu tulipea kazi ya naibu ya rais akashindwa na kazi yake.
Akashindwa. Na anasema pesa ya Nyota ni ndogo, na anatuambia pesa ya Nyota ni ndogo.
Akashindwa na kazi yake. Mimi nikiwa mbunge nilikaa chini na yeye kama safari tatu nikimuelezea hii kazi fanya namna hii, katiba ya Kenya inasema namna hii, katiba hii ingine inasema namna hii. Wacha kuwa kila siku.
Kimago
Kenya ni kubwa. Kenya sio mlima peke yake. Kenya iko na Northeastern, iko na Coast, iko na Nyanza, iko na Western na iko na kona zile zingine.
aende Uganda, aende Uganda
Na ile rais ambayo anafanya kila siku ni kuleta wananchi wa Kenya pamoja. Mnanielewa jameni?
kabisa.
Ama mnafikiria sisi tukiwa hii mlima peke yake sisi tunaweza kuwa Kenya?
Hapana, tuko wadogo sana.
Si Kenya ni kubwa?
Yeah.
Si Kenya ni kubwa? Mnataka kujiondoa kwa wale wengine mkae peke yenu?
Hapana,
Katika kila kijiji iko na tajiri. Hii chakula si ya Wangoko. Hii chakula si ya MCA. Si ndio hiyo?
ni ya serikali, Government of Kenya.
So hii chakula ya Mheshimiwa William Ruto ni ya wale ambao ni wanyonge, wale ambao wako chini, na tunasema ipeanwe kwa njia ambayo iko sawa sawa.
Ndio
Mimi nimeona pale Gatundu jana ama juzi, kuna chakula serikali ya Kenya ilipeleka pale, lakini hiyo chakula kwenda kugawanya, inagawanya kwa njia iko sawa sawa. I want to call upon and I want to say this firmly to all district commissioners, that is deputy county commissioners, and the chiefs, wherever there is government food distribution, you must ensure the distribution of that food is orderly. If it is not orderly, whoever is responsible ya chakula ya serikali kumwagwa nje isitumike kwa ile nafasi ambao ilikuwa inapaswa kutumika. Yule ambao tulikuwa tumetumia hiyo chakula, tutachukua hatua ya kisheria ili ajue ya kwamba hii chakula ya serikali si ya kuchezea.
si yake,
Ni chakula ambayo imenunuliwa na pesa ya Wakenya, and they should go directly to help those who are in need. Mnanielewa jameni?
tunakupata.
Kwa hivyo msije mkapigana alafu chakula imwagike. Hii chakula inapaswa kutumika na kutumiwa na kusaidia wale ambao ni wanyonge Kwa sababu hiyo ndiyo nia ya Mheshimiwa Rais wa taifa yetu.